Bwana ambayo ni Jumapili maalum kabisa. This is special Sunday. Leo ni siku ya kuwekwa wakfu, kuwekwa wakfu nafsi zetu, kuwekwa wakfu roho zetu, kuwekwa wakfu miili yetu, na tutaenda kuona mtembeo wa kuwekwa wakfu mahali hapa. Nehemia anasema makuhani na Walawi wakajitakasa, wakayatakasa malango na ukuta. Kwa hiyo leo kila kitu kitakwenda kuwa dedicated, maana lazima kiwe ni mali ya Bwana. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Kila kitu kitakuwa mali ya Bwana mahali hapa. Haleluya. Tunapozungumzia kuwekwa wakfu, maanake ni kutengwa, ni kuwekwa maalum kwa ajili ya mambo fulani, kwa ajili ya utaratibu fulani na kwa ajili ya kazi fulani. Ndio maana ya kusema kuwekwa wakfu. Haleluya. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Basi naomba tufunge macho yetu, tuinamishe vichwa vyetu kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya somo la Jumapili. Baba Mungu aliye hai, Mungu uliyetupa neema na baraka zako, Mungu aliye hai, sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Asante kwa kuwa Mungu, hata kabla hatujafika mahali hapa Bwana, ulitujua kabla msingi wa ulimwengu Bwana, tulikwisha kuwepo Baba, hata kabla hatujatoka katika matumbo ya mama zetu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mkono wako Bwana, kwa kuwa Bwana ulitujua hapo mwanzo, na siku ya leo umeitenga kwa ajili ya utukufu wako. Kwa kuwa Bwana ulisema ulifanya siku kazi siku sita, ulifanya kazi siku 6, lakini siku ya Bwana, siku ya saba ukaitakasa, maana ukaiweka wakfu Bwana. Asante kwa ajili ya Jumapili ambayo ina wakfu ndani yake na imebeba utukufu wako. Nijalie mtumishi wako na mtoto wako kuyasema yale ambayo nayopaswa kuyasema sawasawa na hekima yote na uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu akapate kusikilizisha masikio yetu ya ndani yapate kusikia na kuelewa na kufahamu maandiko. Bwana Yesu, asante kwa kila mmoja wetu. Damu yako Bwana ikapite kwenye nafsi, kwenye roho na kwenye miili yetu Bwana, katika jina la Yesu, tukifunga nguvu za giza kwenye nafsi na kwenye roho na kwenye mwili, katika jina la Yesu tunaachilia nguvu na uwepo wako Mtakatifu ukatende kazi pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya. Sema ya kwamba Jumapili ya leo ni siku ya kuwekwa wakfu. Kwa kuwa ni Jumapili ya kuwekwa wakfu, nitakwenda kuzungumza kitu kitakachotufanya ili kule kutakapokuwekwa wakfu, ile wakfu, kule kutengwa kwa Mungu, kule kutengwa na Mungu kuweze kufanya kazi. Leo nitakwenda kuzungumza tohara ya kiroho. Nitakwenda kuzungumza tohara ya kiroho. Tohara ya kiroho. Kuna tohara ya kimwili na kuna tohara ya kiroho. Tohara ya kimwili ilikuwa ni kwa ajili ya wanaume, na kulikuwa kuna baadhi ya makabila ambayo walikuwa wanaita ni jando. Manake ulikuwa ni kipindi ambacho kinamwandaa kijana anayekuwa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Walikuwa wanaita ni jando. Walikuwa wanatendewa tendo ambalo linaitwa tohara. Walipokuwa wanafanyiwa tohara, ilikuwa inamaanisha ya kwamba kuna sehemu moja wanavuka wanakwenda sehemu nyingine. Walikuwa wanatoka kwenye ngazi ya utoto alafu wanakwenda kwenye ngazi ya utu uzima. Sasa kutofautisha kijana aliyekuwa amefanyiwa tohara na kijana ambaye hakufanyiwa tohara ilitokana na majukumu na umri alionao, ndicho kilichoweza kuwatofautisha. Na kijana yeyote kwa mujibu wa mila na desturi za Kiafrika na Kitanzania, ilikuwa kijana huyo ni lazima afundishwe ujasiri. Kwa mfano, kuna kabila letu la hapa Tanzania.
Kabila peke yake ambalo limetengenezwa katika mafunzo ambayo halina uoga, na ndio maana Masai anaweza akakaribiana na simba akakabiliana naye, na ndio maana tunaona Masai ni walinzi sehemu nyingi kwa sababu ya kile kitendo ambacho walifanyiwa. Sasa siku ya leo mimi najikita zaidi katika tohara ya kibibilia, kwamba hii tohara ambayo inayotakiwa ni nini haswa na ni kwa nini watu tufanyiwe tohara. Tunapozungumzia tohara ya kiroho, tunazungumzia mtu asiyezaliwa mara ya pili na mtu aliyezaliwa mara ya pili. Ni watu wawili tofauti. Kwa lugha ya kibiblia ilikuwa inawaita ni watu wa mataifa, watu wa mataifa. Na wale ambao wametahiriwa walikuwa wanaitwa ni wana wa Mungu. Sasa mtu ambaye hajafanyiwa tohara, mtu ambaye hajafanyiwa tohara, maisha yake yanakuwa ni maisha ya aibu, yanakuwa ni maisha ya fedheha. Kwa makabila mengi yaliyoko Tanzania, wanaume wengi wanafanyiwa tohara. Akigundulika mwanaume ambaye hajafanyiwa tohara, inaonekana ni aibu sana, na baadhi ya jamii inamtenga au inamcheka au inamkebehi. Sasa katika dunia Mungu aliweza kuweka tohara, aliweza kuleta tohara, na tuone chanzo cha tohara kilitoka wapi. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17, tuko katika somo letu la Sunday School la tohara ya kiroho. Mwanzo sura ya 17 mstari ni ule wa 10 mpaka wa 14. Mwanzo sura ya 17 mstari ni ule wa 10 mpaka wa 14. Tasoma Mwanzo 17 mstari wa 10 na wa 14. Biblia inasema, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wazao na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hili litakuwa ni ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa na uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanaume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano. Niko kwenye mstari wa 14, anasema, na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano. Mungu aliingia agano na Ibrahimu kwa tohara ya mwili. Ndio maana agano la kwanza ambalo Mungu alifanya na wanadamu alilifunga na Ibrahimu kwa kupitia tohara. Na tohara ile ndiyo ilikuwa inaonyesha kwamba huyu ndiyo Myahudi halisi, huyu ndiyo Mwisraeli halisi, huu ndiyo uzao wa Ibrahimu halisi. Maanake ilikuwa ni tohara. Aliposema kwamba agano hili, mkataba kati ya Mungu na wanadamu, aliweka nao kupitia tohara. Sasa ile tendo la tohara lilikuwa linaonyesha kwamba ni ishara ya agano kati ya wanadamu na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa jamani? Kwa nini Mungu aliona Ibrahimu afanyiwe tohara kwa afanyie tohara? Sasa lile tendo alikuwa ni tendo la kimwili tu, lakini ilikuwa ni tendo ambalo linatengeneza kitu kinaitwa agano, kitu kinachoitwa mkataba kati ya Mungu na wanadamu. Na watu wote ambao walikuwa katika nyumba ya Ibrahimu, anasema kama kuna mtumwa au kuna mtu yeyote aliyenunuliwa kwa fedha au kuna mtu wa namna yoyote, ilikuwa ni lazima ili aweze kukaa katika nyumba ya Ibrahimu lazima afanyiwe tohara. Mtumwa aliyenunua kwa fedha, ina maana inawezekana sio damu yake, sio ukoo wake, sio mwanafamilia, lakini ilikuwa ni lazima afanyiwe tohara.
Makabila tofauti tofauti yalikuwa yanataka kuungana na taifa la Israeli. Ilikuwa ili kukubaliana mapatano yao lazima wafanyie tohara. Wakati Yakobo alikuwa na binti yake, Yakobo alikuwa na binti yake, kijana mmoja anaitwa Shekemu alimpenda Dina. Kijana mmoja akampenda Dina binti Yakobo, akataka sana kumuoa yule binti Yakobo Dina. Yakobo alikuwa na watoto 13, lakini kwa sababu ya desturi ya Kiyahudi wanawake walikuwa hawahesabiwi, ndio maana wanahesabika 12. Dina alikuwa ni mtoto wa Yakobo wa 13. Haleluya, tuko salama jamani? Lakini wakati wa kuzaliwa hatumuoni, tunakuja kumuona Dina baada ya kubakwa na Shekemu. Haleluya. Sasa yule kijana alipokuwa amempenda binti Yakobo, akatamani amuoe, akatamani atoe pesa, akatamani awe mke wake. Watoto wa Yakobo wakawaambia Shekemu na familia yake na ndugu zake na ukoo wake ya kwamba ili muweze kuingia katika familia hii lazima mfanyiwe tohara. Ili muweze kuingia katika familia hii kuungana na mimi lazima ufanyiwe tohara. Sasa nina maana gani katika hili? Tutakwenda taratibu, alafu tutakwenda kuona tohara ya kiroho, kwa sababu agano la kale ni kielelezo la agano jipya. Mtu yeyote asiyepata kitu kwenye agano la kale hawezi kupata kitu kwenye agano jipya. Na ndio maana tunapozungumzia agano tunamaanisha ya kwamba kulikuwa na maagano mawili, agano la kwanza na agano la pili. Na kuna watu mbalimbali watumishi wa Mungu walioshirikishana na Mungu hilo agano. Ibrahim alikuwa ni mmoja ya watu walioweka agano na Mungu. Nuhu alikuwa ni mmoja ya watu walioweka agano na Mungu. Musa alikuwa ni mtu mmoja wapo aliyeweka agano na Mungu kwenye mlima wa Sinai. Sasa tunakwenda kutizama tena Luka sura ya pili. Kitabu cha Luka sura ya nazungumzia Yesu. Yesu alitahiriwa kwa desturi za Kiyahudi siku ya 8, na baada ya kufanyiwa tohara ndipo walipomuita jina lake Yesu. Hapo mwanzo hawakumuita jina, lakini baada ya kufanyiwa tohara ndipo alipoitwa jina lake. Nikiwa na maana ya kwamba jina lako ili liweze kusikika mbinguni, liweze kuonekana mbinguni, liweze kutenda kazi katika ulimwengu wa roho, wa ulimwengu wa nuru, lazima uwe umetahiriwa. Nikiwa na maana lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Sasa unapoingia kwenye maisha ya kiagano, unaingia agano lako wewe na familia yako na ndugu zako. Siku hizi watu wanachukulia vitu kirahisi. Anaweza akakubaliana na mtu ambaye hajatahiriwa, ikiwa na maana kwamba ni mtu hajaokoka. Kwa lugha ya sasa hivi, mtu asiyetahiriwa katika roho kwa mujibu wa Agano Jipya ni mtu yule ambaye hajaokoka, ikiwa na maana kwamba huyo mtu huwezi ukafungamana naye kwa sababu hana agano kama wewe. Na ilikuwa ni masharti ya kwamba mtu asiyetahiriwa lazima atengwe. Biblia inasema kwamba wawili hawawezi wakatembea njia moja pasipo kupatana. Kama mwenzako hajala tohara, wale vijana ambao wamefanyiwa tohara na vijana ambao hawajafanyiwa tohara, hata siku moja huwezi ukaona wanatembea pamoja, wanatembea tofauti. Akigundulika kijana ametoka ameingia kwenye ile chanzo hajafanyiwa tohara, wale wazee walikuwa wanampiga na anapewa adhabu, kwa sababu wote wanaoshiriki lile tendo la tohara au ile chango lazima wawe ni watu ambao wametahiriwa. Na aliyekuwa anawatahiri hao watu alikuwa na jina linaitwa Ngariba. Haleluya. Jina la asili walikuwa wanaitwa Mangariba, maana ni watu ambao walikuwa wanatahiri watu. Mungu Ibrahim alijitahiri mwenyewe Akatahiri na familia yake, akaenda akatahiri na watumwa wake, watu wote waliokuwa katika nyumba yake aliwatahiri yeye mwenyewe. Na tunaona kwamba Ibrahim ndio ngariba wa kwanza alianza kushiriki tendo la tohara. Sasa hivi bado kuna makabila ambayo bado yako katika ule utamaduni, lakini ni kitu ambacho kilikuwa katika asili ya mwili. Lakini tuje katika asili ya roho sasa, tuone katika roho tohara inazungumziwa namna gani. Aliyeweza kuzungumzia tohara ya mwili ya roho sasa, aliyeweza kuzungumzia tohara ya roho sasa yuko Mtume Paulo. Mtume Paulo ndio amezungumza habari ya tohara vizuri. Tusome ile Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili, Warumi 2 pale mstari wa 25 mpaka 30. 25 30, Rumi anasema hivi: kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Mstari wa 26, basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake hakuhesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asiyetahiriwa kwa asili ashikaye Torati, je, hata hukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu Torati? Mstari wa 28, maana yeye siye Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni moyo kwa roho. Sikiliza, anasema tohara ni moyo katika roho. Lile jambo lilikuwa linatendeka katika mwili, lakini lilikuwa linatengeneza kitu katika roho. Maana lilikuwa linamfanya mwanamume aweze kuwa mjasiri, aweze kupambana na maadui, apate mafunzo. Sasa Mtume Paulo anapozungumzia kwamba tohara ni katika roho, tohara ni katika moyo, akiwa na maana kwamba roho iliyotahiriwa haiwezi kuwa na uoga. Roho iliyotahiriwa haiwezi ikawa na aibu. Ukiona umeokoka na bado una aibu kulitaja jina la Yesu, wewe bado tohara haijafanya kazi kwako. Labda inawezekana umetahiriwa katika hospitali na ganzi, lakini wale ambao wamefanyiwa tohara bila ganzi, haleluya, waliofanyiwa tohara bila ganzi, Mtume Paulo ni mtume mojawapo na ni mtumishi wa Mungu aliyefanyiwa tohara bila ganzi, na aliyemfanyia hiyo tohara ngariba huyu alikuwa ni Yesu Kristo. Wakati anakutana naye kule Dameski, Mtume Paulo alikuwa anaua watu, alikuwa anaua kanisa, alikuwa anaua wanafunzi wa Yesu, alikuwa anasimamisha Injili, alizuia Injili isihubiriwe kwa sababu Mtume Paulo alikuwa anafanyiwa tohara. Kwa asili ni Myahudi, alifanyiwa tohara ya mwili, lakini bado aliwaua Wayahudi, bado aliteketeza wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Wayahudi na Paulo alikuwa ni Myahudi, na wote wametahiriwa, lakini Paulo alikuwa kinyume nao, akiwa na maana kwamba Mtume Paulo alikuwa anatekeleza sheria ya mwilini pasipo kutekeleza sheria ya rohoni. Tengo cha kuwafanya watu jando, kuangalia huyu jando lake liko sawa sawa au haliko sawa sawa. Na Ayubu alipitia hilo jando, ilibidi naye atizame kwamba amepitishwa jando sawa sawa. Na Yesu alikuwa apitishwi kirahisi, lazima apite jando la siku 40 la kutengeneza mahusiano yake na Roho Mtakatifu. Akaongozwa nyikani, sehemu ambayo hamna chakula, hakuna maji, ndani ya siku 40. Na Biblia inasema sio akiwa amelala au anaangalia TV au anakunywa soda ama juice, akiwa anajaribiwa na shetani.
Ukikimbia majaribu manake umekimbia jando. Tarudia hilo jando tena. Na wanaume ambao walikuwa wanatoroka wale wazee kwenye jando, wametoroka kisu kukatwa gogo, walikuwa wakikamatwa wanapewa adhabu, si ndio mzee wangu? Walikuwa wanapewa adhabu kwamba mmeaibisha jamii, na hata ile familia ilikuwa inapewa adhabu ya kutoa ng'ombe kwa sababu kijana wenu ameharifu amri, ameharibu mila na desturi. Sasa kwa Mkristo ambaye hataki majaribu, maana ni Mkristo ambaye hataki kwenda jandoni. Sasa Roho Mtakatifu akamtengenezea Yesu kwamba kabla hujaenda kufanya kazi ya kuokoa watu, lazima upitie darasani kwanza. Siku 40 ni miaka 40 ya wana wa Israeli waliocheza jangwani. Narudia tena, siku 40 alizokaa Yesu jangwani zilikuwa ni miaka 40 ya wana wa Israeli waliokaa jangwani. Siku ya kwanza ilikuwa inawakilisha mwaka mmoja wa wana wa Israeli aliokaa Yesu. Sasa Yesu akiwa ni Myahudi wa halisi, sasa alitakiwa abadilishwe awe Myahudi wa rohoni. Sasa ili kuwa Myahudi wa rohoni, Biblia inasema baba zenu walikula mkate jangwani wakafa. Ilibidi na yeye apitie jangwa siku 40 ili kulipiza lile lipizo ambalo wana wa Israeli walicheza sarakasi miaka 40 jangwani. Sasa nataka nikuambie leo, tatizo ulilonalo Yesu alikwisha kulimaliza. Siku 40 Yesu alibeba mateso, alibeba njaa, alibeba magonjwa, alibeba udhia, alibeba kila aina ya shida ya taabu. Hakuna kitu utakachomweleza Yesu ambacho hakushiriki. Aliona njaa siku 40, hakuona maji. Usishangae ukasema kwamba mimi ni Mkristo, mbona sina hela? Mimi nimeokoka, mbona sina nguo? Mimi nimeokoka, mbona sina chakula? Mimi nimeokoka, mbona sifanikiwi? Mimi nimeokoka, sina gari. Hapana, ni kipindi chako cha jambo hicho. Na kama umetengenezewa mazingira ya wewe kupelekwa jando, hutakiwi kulikwepa hilo jambo, lazima ubaki nalo. Haleluya. Sasa kwa sababu Yesu kazi yake kubwa ni kuja kuokoa wanadamu, ilibidi apewe mtihani, ilibidi apewe testing, ilibidi apewe interview. Na kwa wale ambao wamewahi kufanya kazi kwenye mashirika, kwenye makampuni ya watu binafsi, NGO tofauti, wanaelewa nini maana interview. Interview kabla hujaanza kazi, ukichemka kwenye interview hata kazi huwezi. Ukiona mtu anaulizwa maswali kwenye interview, kama yule jamaa yetu alivyoshindwa kuapa akaapishwa tena, akaapishwa mwingine. Haleluya. Kama Yesu angeshindwa kuapa siku ile, kuapa mbele ya mbingu na ardhi, Yesu asingepita. Lakini kwa sababu alipita jambo ambalo wana wa Israeli walikaa miaka 40, ile siku moja kwake ilikuwa ni mwaka mmoja, siku ya kwanza mpaka siku ya 40, Yesu alifuta ile aibu ya watu wote waliocheza majangwa. Watu wengine wanasema niko jangwani, sijui niko wapi. Wewe hujakaa na Yesu vizuri. Ukikaa na Yesu huwezi ukakaa jangwani, kwa sababu alikwisha kupita jangwani. Sisi yeye alipoteswa, alikufa pamoja na sisi, akazikwa pamoja na sisi, na akafufuka pamoja naye. Maana pale jangwani wakati anashiriki yale mateso tulikuwa nayo, na yeye ndiye aliyetoa mkate kule jangwani, na yeye ndiye alikuwa ndio ile nguzo ya moto, na yeye ndiye alikuwa ile wingu, na yeye ndiye alikuwa ile bahari ya Shamu. Yeye ndiye alikuwa kila kitu ambacho wana wa Israeli, na yeye ndiye alikuwa ni Joshua, na yeye ndiye alikuwa ni Kalebu, na yeye ndiye alikuwa kwenye ile agano, na yeye yule yule ndiye alikuwa ndio Musa. Haleluya! Kwa sababu aliona kwamba ilibidi ashiriki mateso, mambo ambayo wanadamu walishindwa, ilibidi na yeye ayapitie. Mara ya kwanza tunaona Adam na Eva wanashindwa test ya tumbo baada ya kuambiwa kwamba wale miti yote katika Bustani ya Eden, lakini mtu wa katikati wasiguse, lakini wakashindwa, wale interview wakafeli. Mtu mwingine aliyefeli interview alikuwa ni Esau. Esau akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya dengu ya chakula. Bado shetani alikuwa anawasumbua wanadamu kwenye chakula, bado alikuwa anawasumbua. Na wana wa Israeli walijaribiwa jangwani, sio kwa uzinzi, sio kwa ulevi, sio kwa wizi. Walijaribiwa jangwani kwa sababu ya tumbo. Walipokosa chakula walimlalamikia Mungu, walipokosa maji walimlalamikia Mungu. Walikuwa na malalamishi kwa sababu ya tumbo. Kwa hiyo wana wa Israeli walishindwa ile interview miaka 40 kwa sababu ya matumbo. Na ndiyo maana shetani alikuwa anacheza na sisi, kwa sababu anajua mwanadamu sehemu ya kumshinda ni kwenye ugali. Ukitaka mwanadamu aseme uongo akose hela. Ukitaka kuona mwanadamu azungumze uongo akose chakula. Unajua mtu anaweza akavaa nguo mwaka mzima, lakini anaweza akala kila siku. Siku moja akikosa tu hela ya kula, atalaani mke wake, ile hela si upeleka wapi, ungefanya hivi. Analaani laana zote kwa sababu ya chakula. Na kwa sababu shetani aliumbwa kwa kutembea kwa tumbo, ndio maana watu wengi wanajaribiwa kwa sababu ya tumbo la shetani. Ile adhabu ambayo shetani aliambiwa kwamba atatembea